Taarifa za TV47 Matukio. Kwa sasa tunaelekea maeneo mengine hasa katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Trans Nzoia wameombwa kutokubali kutumika na wanasiasa katika kuendesha ajenda potovu za vurugu na uhalifu na hivyo kujitolea katika kuendeleza shughuli zitakazowasaidia kujiendeleza kimaisha kupitia biashara na uwekezaji. Mwanahabari wetu wa kaunti ya Trans Nzoia Isaac Famba amevalia njuga taarifa hii.
Kwa muda mrefu sasa, wanasiasa wameonekana kuiga mbinu ya kuwahusisha wahudumu wa bodaboda katika kutafuta uungwaji mkono ambao mara nyingi wahudumu hao husahaulika na hata kujipata kwenye njia panda. Akizungumza kwenye hafla ya maendeleo ya utoaji hundi kwa wahudumu hao mjini Kitale, mbunge wa Kiminini Morris Kakai Bisau ameelezea haja ya wahudumu hao kukoma kutumika vibaya katika kuendeleza ajenda ya baadhi ya wanasiasa nchini.
Wanasiasa wamekuwa wakiwatumia in a very bad way. Nenda mazishi mahali fulani, upigie fulani kelele, wewe nenda hivi, fanya hivi, lakini nimewaambia it is up to them when they get true leadership, committed leadership, ile inataka kuwapeleka kwa kitengo kingine tofauti. Tumekubaliana tuna mambo mengi. After the motorcycles in the future they should think of a petrol station of their own. They should think of even getting their own land, wajenge watoke kwa landi.
Bisau anasema wakati umefika kwa wahudumu hao kunufaika kwa miradi muhimu, hasa fedha za makundi ambazo huenda zikasaidia kubadilisha maisha yao ili kuepuka kutumika vibaya.
Hatufanyi hivi kwa sababu ya siasa. I want our people to live a better life. Ninataka nikifika mahali unapata watu wanatabasamu. Kama ni maisha pia, ule mwingine pia aliyenichagua ama aliyenipa kazi pia awe na maisha mazuri. And that is my responsibility. So hatujangoja wale watangoja wakati wa siasa. Utaona saa ile siasa inakaribia, hao ndio wanakuja sasa, wanaanza kuongea mambo ya empowerment.
Uongozi wa bodaboda kaunti ya Trans Nzoia umeahidi kuhakikisha wahudumu hao wanashiriki katika safari ya kuboresha amani, kukiwamo kuungana katika kuendeleza maendeleo ya msingi.
Wanakuja kututafuta, watupee pesa kidogo kidogo, watupee pombe, tuende tupigane. But namshukuru kwa sababu amekuwa kiongozi wa adabu na kiongozi wa hekima mwenye ameona huyu boda hatazidi kuwa gun. Na mimi nahimiza bodaboda wetu wasiangalie Kolombo, wasiangalie Kitui, hawa wakuje pamoja ili wapate manufaa, kwa sababu pia sisi ni binadamu tu, tusiwe tunatumika kuwagawanisha ili wasipate kitu.
Ili kusudi tuweke hii hazina ikuwe nzuri so that vijana hao wa boda waweze kupata pikipiki ambayo itawasaidia kesho pia waweze kujimudu, maana kwa sasa watu wengi wanategemea pikipiki ya kukodesha.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.